Hi guys, mambo vipi? Karibuni tena katika chaneli yangu ya Neema Duduma, urembo kama kawaida. Na leo nimewaletea bidhaa mbalimbali ikiwemo losheni ya mtu kuwa mweupe, losheni ya mtu kuwa soft anabaki na rangi yake. Vile vile losheni ambayo kabisa nimewaletea pia ni mafuta mazuri ya kuondoa makunyanzi usoni, michirizi ya unene, yani makunyanzi ambayo yanasababishwa na uzee. Unakuta mwingine hata sio mzee sana lakini ana makunyanzi. Mtoto siku hizi yani unakuta msichana na miaka 29 tu lakini ngozi imeshajikunja kutokana na kutumia mafuta makali. Haya yanatufanya watu tunazeeka sana. Ndio maana wengi nawashauri mtumie losheni za Jasinieli ambazo ni losheni salama, hazina makemiko kabisa, zimetumika kwa kutumia zimetengenezwa kwa kutumia mitishamba na matunda ambayo yanasaidia kuboresha afya ya ngozi yako kuwa na mvuto. Yaani ngozi inakuwa nzuri kiasi kwamba hauwezi ukawa na wasiwasi kutembea. Hata mtu akikuona anasema huyu hapa ana ngozi nzuri, lakini unang'aa na ngozi inakuwa pia ina afya. Sio kupenda. Ndio maana mtu mimi ukichukua losheni yangu ukanipigia simu baada ya siku 3, mbona hata si mweupe, nitakwambia tumia tu. Maana hizi losheni hazimfanyi mtu kuwa mweupe ndani ya siku 3 au wiki moja, bali zinaenda kukufanya kuwa mweupe taratibu. Sipendi niseme uongo kwamba unakuwa mweupe siku 3 tu. Huo ni uongo, maana mimi losheni zangu sio zile za chemical kwamba siku 3 tu kweli utakuwa mweupe, lakini kadri unavyoitumia ndio inavyokupa ule weupe mzuri na wenye afya. Na nina imani ukitumia losheni yangu kwa moyo mmoja, ni lazima tu utarudi kunipa shukrani kwamba losheni yako dada ni kweli imenisaidia, makunyanzi yametoka. Kama una weusi wa kuungua na cream, wekundu, chunusi, mabaka, yani zile takataka zote zinatoka kabisa na ngozi yako inakuwa nzuri kiasi kwamba hata mtu anakuuliza kabisa kwamba hivi unapaka mafuta gani, kutokana na muonekano wa ngozi yako unakuwa mzuri na wenye afya. Mi hapa nilikuwa nimejicream tena kwa kutumia cream hizi kali. Nimeacha na kuanza kupaka lotion yangu hii ya watu weusi. Nimekuwa mweusi vizuri tu, sio mweusi sana wala sio mweupe, ila nime maintain rangi. Nimekuwa tu na rangi ya chocolate nzuri. Vile vile losheni za watu wa rangi ya chocolate pia zipo. Kama unataka tu kuwa na rangi yako yani amazing, sio kuwa mweupe, ila tuwe na rangi yako chocolate fulani hivi yenye inapendeza. Hata kama mweusi ulinde tu weusi wako uonekane nadhifu, hauna chunusi, hauna madoa. Sio ile mweusi unakuwa na karangi basi kwa mwanamke karangi kanang'aa. Vile vile hii losheni inatumiwa mpaka na wanaume. Vile vile mafuta ya makunyanzi yanatumiwa mpaka na wanaume, hata watoto. Ila pia soon nitawaletea bidhaa za watoto ambapo kutakuwa na mafuta ya maji watoto kuanzia mwezi mmoja mpaka mwaka mmoja. Vile vile itakuwepo na mafuta ya mgando kuanzia watoto wa miaka 2 hadi kuendelea juu mpaka watu wazima. Hayo mafuta ya mgando watakuwa wanayapaka. Yani hivyo niko kwenye process tu za kuyakamilishia, ila pia nitakuja kuyatangaza. Lakini vitu vingine kama tunazo losheni za mtu kuwa mweupe kama hivyo nilivyoambia, mafuta ya kuondoa makunyanzi unakuwa kama kasichana. Vile vile tunayo mafuta ya mtu kuwa soft na kubaki na rangi yako yani chocolate. Vile vile tunayo lelozi ambayo ni mafuta ya nywele mazuri, yanasaidia kurefusha nywele, kuondoa mvi, mba, nywele zilizokatika mbele kwa wale wanaonyonyesha. Haya mafuta hayana sheria, hata kama unanyonyesha nywele lazima ipendeze bana. Vile vile tunayo scrub ambayo inaondoa weusi wa mapaja, makwapani, sugu za vidoreni na mikononi na sabuni za kuogea. Pia tunayo shampoo nzuri ambayo utaoshea nywele zako zisikatike, zisikakamae, zinanukia vizuri, na spray ya nywele suni pia itakuwepo. Pia tunazo sabuni za Jasinieli, sabuni ambazo zinaondoa michirizi, zinasaidia kuondoa weusi wa mapajani na makwapani na kuondoa mwasho wenye allergy ya cheni na nini, yani ngozi inakuwa vizuri. Kama utahitaji unaweza ukatupigia tukakupa namba za mawakala wetu. Tunao mawakala Zanzibar, tunao wakala Dar es Salaam, tunaye wakala Iringa, tunaye wakala Mbeya, tunaye wakala Mwanza, watu wa Mwanza. Vile vile tunaye wakala Dodoma, watu wa Dodoma. Vile vile tunaye wakala Musoma, watu wa Musoma, tuna wakala Bukoba, watu wa Bukoba, Ngara, Kagera, wote huko pia tuna mawakala. Vile vile tunaye wakala watu wa Lindi na Mtwara, pia tunaye wakala. Na sasa natafuta mawakala Tabora na Kigoma pamoja na Morogoro. Kama ukitaka kuwa wakala usisite kunitafuta nikupe utaratibu. Hii ni ajira pia, maana bidhaa zangu zinakimbia sana. Kwa watu wa Zanzibar sasa msipate mawazo.
Tayari wakala yupo. Ni hicho tu nitaka nishare na nyie. Kama utahitaji usisahau tu kupiga hiyo namba, yaani ukipiga tu hiyo namba au ukatuma message utapata huduma vizuri kabisa na utajisikia vizuri kabisa. Asanteni.